Nani amekuja na huyu kijana? Habari yako? Ni kijana wako? Wangapi?
Wa pili.
Asa sasa mbona una kesi hapa ndugu yangu?
Sijui mtumishi.
There is a case here.
Huyu kijana amesha kushinda tayari.
Sijui.
Anasoma?
Ndio.
Wapi?
Where is he studying?
Dar es Salaam chuoni.
Eh?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Ndio.
Hasa ameshatolewa darasani, hayupo tena.
Nisaidie.
Ameshatoka na hajatoka leo.
Nisaidie.
Unaonaje elimu?
How do you find
Ni ngumu.
Ni ngumu eh?
education?
Ameshatolewa siku nyingi darasani.
He's removed out from school long time ago.
Unaweza kumlazimisha kusoma?
Can you force him to study?
Siwezi.
Huwezi eh?
Ndio.
Yaani umepambana, kila kitu ni shida, afya yake ni shida,
Everything is a problem.
Kweli.
damu yake ni shida,
Ni kweli.
His blood is a problem, health is a problem.
wananyonya.
They are sucking it.
Ni kweli.
Nashangaa kizunguzungu. Mamake kwa wapi?
The name Jesus resting mother.
Mama yupo.
Mama, kimbia basi mama. Unaishi wapi?
Where do you stay?
Naishi Sanawari ya juu.
Unaishi na wale juu.
Ndio.
Na huyo ndio mkeo.
Ndio.
Mami.
Mama, congratulations.
Ongea na watoto wakubwa.
Ndio.
You have big children.
Eh?
Ndio.
Say. Okay, ngoja nimweke huyu hapa. Mwangalie huyu mama. Ulikutana naye wapi?
With you.
Njiani.
Njiani.
Ndio.
Wapi huko?
Where?
Kwa nyumbani.
Ulikutana naye wapi? Mkaanza kuona huyu.
Where did you have encounter with her?
Sikumbuki.
Ukumbuki?
Kumbuki.
Kwani una miaka mingapi na yeye?
You have it
Na miaka 23.
Miaka 23.
Na yeye.
Na ukumbuke mlikutana wapi?
and you do not remember it.
Wewe unakumbuka?
Ndio.
Wapi?
Kanisani.
Mlikutana kanisani? Ah, Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Sasa umekutana kanisani akakuiba ama akakuchukua?
You met in church, did you?
Amefuata taratibu zote.
Ya kanisani akakuchukua.
Ndio.
And
Ndio.
Wow, Bwana asifiwe.
praise Jesus.
Naomba unisikilize, alafu naomba unisikilize kwa makini sana.
My brethren, listen and listen.
Huyu kijana anateseka na hamjui kinachomtesa na hakuwa hivyo.
And you do not
Pana.
Ni mtoto wenu wangapi wa kiume?
Wa kwanza.
Ni mtoto wa kwanza.
Ndio.
Umemchukua huyu kwa utaratibu wote wa kanisani, lakini nyuma ya huyu mama kuna shida ambayo hii shida ilitakiwa aishughulikie baada ya kumjua Yesu.
following all protocols. Understand that this problem, she was supposed to deal with it after knowing
Historia yako ya kuokoka unakumbuka?
Pana.
Kwa ulichotakiwa kujua, damu ya huyu mama imetoka wapi?
what the blood of this woman was there.
Kwa sababu wao ndio wanaopigana na wewe. Mama nyumbani ni wapi?
Maeneo inaitwa Kioga. Osupuko kule juu.
Usifuko Kioga. Hey, umeenda kuchukua mali ya watu. Hebu ngoja niulize swali. Ushawahi kwenda kuoa alafu kaambiwa mtafute mtoto yoyote unayemtaka kwenye boma lakini sio huyu? Sio kusikia hiyo?
You're told take that to neighbor.
Yaani unaambiwa kabisa aisee, hiyo ng'ombe imeshauzwa. Lakini ukimwangalia binti mwenyewe hajaolewa.
Cow is sold already, but when you're not married,
Lakini unasikia achana, hapa kuna bomu kubwa. Kuna siri kubwa.
there is a bomb here.
Msingekuwa hapa, mngekuwa mbali tu.
Ni kweli.
Mngekuwa
Mbali.
You could be very far.
mbali sana. Ulikuwa mpambanaji mzuri na hata yeye alikuwa hivyo.
It was a good fight also,
Kweli.
Ila mlipokutana tu balaa ikaanza.
but
Piga piga. Sasa wamehamia kwa mtoto. Sasa kwa sababu ya heshima ya ndoa,
Ndio.
because
mimi nitakutana na wewe kiofisi nikwambie huyu mama
I'll have encounter with you officially and tell you.
Ndio.
ni nani kwao. Ingishwe ikinga kuna. Na mara nyingi sana hii siri uambiwi na wenyeji.
And you're not told by the dwellers.
Unamkuta tu kajirani pembeni anakuambia, "Sasa hebu naomba niongee na wewe.
You find by the name you want to marry so and so.
Unataka kuoa wapi hapo? Fulani eh." Well, mama, yako mambo mengi kwako.
Jesus. Jesus go through many.
Wamekupitisha vingi, mengi sana. Na dini kama dini haiwezi kuondoa.
Religion as religion can never cast this out.
Hivi vitu vinataka uhalisia.
It's reality.
Sawa dada yangu, huyu mama akikaa sawa, huyo atakaa sawa.
If this woman is of this boy, will be okay.
Tatizo sio huyu, ni tumbo aliyopitia.
The problem is no that she's not a sick.
Nafikiri unanielewa unachoongea eh? Huyu sio shida. Nenda kakae baba. Yaani kesi mpaka nije kwa huyu, itakuwa nimeshapiga vitu vingi.
Until the case is and I'll get down a lot of
Relax.
Amina.
Naomba mchungaji, naomba msaidieni, tutakaa, nitawaeleza hii chini.
Pastor, we shall see
Huyu mama ukishamjua ni nani tutapambana.
who she is.
Tukishapambana, sio tu huyu atapona, utakuwa na hela.
Hapana.
Kwa sababu
You have money
Amen.
hela yako yote wewe ni mateso tu.
because all your money
Amina.
Umetumia nguvu kubwa kumsomesha mtoto alafu ana mwelekeo.
you have used a lot of to send your child.
Amina.